Mchezaji Sowah kutoka Singida Black Stars hataki Simba, anataka kwenda Yanga. Simba wametoa ofa ya shilingi milioni 460 na mkataba miaka 2 kwa Jonathan Sowah, lakini pia wametoa ofa mshahara wa shilingi milioni 38 kwa mwezi. Ofa ya Yanga ni shilingi milioni 341. Walimwambia Jonathan Sowah atalipwa shilingi milioni 200 kwenye msimu wake wa kwanza na shilingi milioni 141 kwenye msimu wake wa pili. Yanga wanapata kiburi kwa mchezaji huyo, anapenda Yanga na ndoto yake ni kucheza klabu ya Yanga. Na utakumbuka mahojiano ya ALIKAMWE mara baada ya ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa, alithibitisha kwamba huyu ni mchezaji wao kwa kumtaja kwa kusema kwamba katika listi ya wafungaji bora Yanga wanatoka wachezaji watatu, na ukiangalia katika listi hiyo Jonathan Sowah yupo. Hii hapa interview ya ALIKAMWE akithibitisha hilo.
Lakini leo tukiangalia kikosi cha Young Africa, Clement Mzize ameongeza idadi ya magoli 13 mpaka sasa, anashikilia nafasi ya kwanza. Pengine hii kwako mwenyekiti, tutegemee kumwona top scorer akitoka upande wa Young Africa?
Ukiangalia orodha ile ya wafungaji bora pale, kuna washambuliaji wetu pale wanagombania watatu wako pale wanagombania nafasi.
Watatu. Nani wewe na nani?
Sasa akajiongeza, si chati unayo ya wafungaji bora, kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu pale. Goli 13, 12, 11, angalia vizuri utaona pale kuna mastreka watatu wanagombea kiatu wa Yanga, yes, wanagombea kiatu pale.
Wa Yanga watatu. Namjua Prince Dube, Clement Mzize,
Mama, msimamo si unao? Katafute mastreka watatu wanaogombea kiatu, washambuliaji wa Yanga wanagombea kiatu.
Jonathan Sowah ni wa Singida.
Sasa nataka tubishane, wakati mimi nakwambia kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu.
Kumbe ni wa Yanga.
Kwa hiyo atakayejaliwa, sisi Yanga tutafurahi.
Kivyo vyote vile Yanga
Tutafurahi. Akifunga huyo wa kwanza 13 tutafurahi, 12 tutafurahi, kwa 11 tutafurahi vile vile. Wote mastreka wa Yanga hao.
Jonathan Sowah, Singida Black Stars.
Unamsema wewe, mimi nakwambia na mastreka watatu kwenye chati wanagombea kiatu. Sasa majina unaleta wewe mezani hapa.
Kumbe kwa nje kama Singida, ndani ya Young Africa.
Nimekwambia majina unaleta wewe mezani, mimi na mastreka watatu wanawania kiatu na tuna furaha, atakayechukua yoyote alhamdulillah tutampongeza.
Huo msimu ujao unaonekana mnafunga booster mwenyekiti.
Sasa tujamaliza hili, unaanza mambo ya ajabu. Tumalize kwanza hapa.